Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikielekea awamu ya pili ya maandamano hapo kesho jijini Mwanza, chama hicho kimesisitiza serikali kuzifanyia kazi ajenda za maandamano hayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika ofisi za chama hicho kanda ya Victoria, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila amesema ajenda kuu ni kuhusu miswada mitatu iliyopelekwa bungeni na hali ngumu ya maisha.
Iwasikilize Watanzania katika ajenda kubwa mbili kwa sasa. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya ugumu wa maisha. Kilio cha ugumu wa maisha hakichagui dini, hakichagui kabila, wala itikadi ya chama cha siasa, wala umri wa mtu, wala jinsia. Wote tunacharazwa viboko vile vile. Ajenda ya pili, tunataka serikali iwasikilize Watanzania kwenye miswada mitatu ambayo walipeleka bungeni, walishamaliza bungeni bila kusikiliza maoni ya Watanzania, sasa iko mezani kwa rais.
Miongoni mwa watakaoshiriki maandamano hayo ni wanachama wa taasisi ya Sauti ya Watanzania. Hapa wanaeleza kwa nini wameungana na chama hicho katika maandamano hayo.
Nitaungana usiku mchana, nitaungana wakati unaofaa na usiofaa, nitaungana kwa gharama na bila gharama. Sitaogopa gharama yoyote nitakayolipia kuunga mkono kazi mujarabu inayofanywa na Chadema, kwa sababu Chadema they have taken the lead and the role ambayo ilikuwa ndio role ya TANU. Kazi inayofanya Chadema ndio kazi ambayo TANU iliwaahidi Watanganyika wakati wakipigania uhuru.
Ndugu zangu wananchi wa Mwanza, na mimi naomba niunganishe sauti yangu kwa Mwabukusi pamoja na Askofu na Benson. Inyeshe mvua, kuwe na jua kesho. Mwenyezi Mungu saa ingine naye ana sababu zake, ametuonyesha dalili saa hizi inanyesha mvua, labda kesho itanyesha. Naomba Watanzania msiogope, tutoke. Mimi na matatizo ya miguu, Benson nipangie route, nitakuwepo. Nikifika njiani nimekwama, nita machela, mtanibeba, mtaniweka pale furahishi.
Kwa hili mimi sitanyamaza kimya. Nasema hivi kwa sababu sisi ndio tunataka tuseme sasa kwamba hii ni haki, hili sio haki. Ugumu wa maisha mpaka makanisani, askofu ana soko lake maalum ambalo hili lina bei nafuu kuliko mwana CCM au mwana Chadema. Na sisi tusema katikati, kwa sababu haya maisha ni maisha ya watu wote bila kubagua vyama wala udini.
Maandamano ya Chadema ni mwendelezo wa yale yaliyoanzia jijini Dar es Salaam.